Anyway, fatigue. Guys, in the month of February 2025, there was a US government executive order. Immediately the order was released called ROCs, our recipients of care. Please go back kidogo, kindly, just a minute. Our recipients of care. Walisikia hizo rumors zote zenye sasa, oh, America has stopped ARVs, hospitals have been closed. So they went into panic mode, there was a lot of
Nchi nzima tuna watu milioni 1, 1.4 million ambao wanaishi na virusi na wako kwa matibabu. Lakini cha kushangaza tulikuwa pia na watu 20,000 ambao walikufa kwa sababu ya maradhi ambao yanapunguza maambukizi ya HIV kama TB, tunaziita AIDS related death. Tukiangalia kati ya mwaka 2013 na 2023 tumepunguza maambukizi na 83%. So tunaendelea vizuri, lakini bado ndio tuweze kufika vitu tunafaa tufike mahali ambapo hatuna maambukizi kabisa. Inafaa ikuwe zero ndio tutasema tunafanya kazi mzuri. So tunaendelea vizuri, lakini bado tunahitaji support.
In the previous years, hatujakuwa tukipata funding from the county government. The county governments have been totally dependent on our foreign donors. So right now, we are fast-tracking counties to increase donor funding, sorry, not donor funding, to increase domestic funding at least to 50%, so that in future, if tukijipata kwa situation kama hii yenye USAID ina withdraw funding, we'll be able to be independent.
Changamoto zipo na ni vema pia tunaangazia ni vipi kama wanahabari tutaweza kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anahudumiwa vema katika taarifa zetu.
Kuna zile terminologies kama wanahabari inafaa tutumie tukiandika taarifa zetu kumwelimisha mwananchi. Tumeelimishwa sana haswa hapo ambapo tumeambiwa kuna maneno ambayo inafaa kutumia.